Baby, Dora, mbona muongo hivyo? Hujawahi kunipa nafasi nikuoneshe mapenzi yangu kwako.
Mapenzi gani unaongelea hapa?
Nahitaji penzi la dhati kutoka kwako. Maana kila siku tunaishi kama kaka na dada.
Mapenzi ya dhati kaka na dada. Unataka tupelekane kama kuku? Eh? Kama muda wote tukinihitaji huyo. Si ndio? Sikiza nikwambie. Raha mapenzi babu, feelings. Umesikia? Kitu kingine? Mapenzi mwanamke ushawishike na ushawishike. Ushawishike hasa. Alafu kitu kingine, mimi napenda nikiwa faragha ni enjoy. Sio niteseke. Kwa hiyo ukiona hivyo sina mapenzi bado. Nikiyapata nitakwambia.
Umebadilika sana Dora. Umebadilika. Mwanzo tulianza vizuri sana.
Nibadilika, badilika. Sisi tulianza vizuri. Kwa hiyo nataka tuanzaje? Mungu anajua tutakapoishia. Mwanaume ndio mtu wa kwanza kumfanya mwanamke aongeze mapenzi au apunguze. Ulijui hilo? Kama mwanaume kamili lazima ulijue. Na kushangaa unakwama wapi? Ehe. Kitu kingine, mwanaume basi jitahidi kuwa na mpenzi wako, onesha hata mahaba. Unajua mahaba wewe? Unalilia mahaba lakini hujui hata vitendo vyake. Ndio hivyo. Kitu kingine, Ukiwa faragha na mpenzi wako hata ukikumbatiana basi nukia. Hunuki. Hunuki. Beberu, beberu na wewe. Mizizi ya ndugu zako inakufanya unukie. Yaani unajua nakushangaa, mwanaume hisia, mwanaume kushawishi. Umesikia? Alafu mimi kitu kingine napenda nini ujue? Mwanaume wangu akikatiza mbele za watu, nijisifie mwenyewe kabisa, that's my man. Wewe unafaa kuwa mwanaume. Ndio. Anakukataa. Unajikuta mwanamke classic, kumbe wa Kiswazi tu. Mwenyewe nimetoka Uswazi, lakini wewe mwenzangu umenizidi. Acha niseme anaboa huyu. Kitu gani kitufanya uruke mada hapa? Ha? Alafu kitu kingine, kama uko mwanamke kweli, Jordan ungemweka moyoni. Na angekuweka pia yeye mwenyewe. Kwa sababu kupenda na kupendana ni shida. Wewe si mwanamke wa dunia wewe. Tutambie tuone. Kwa taarifa yako, ofisi nzima hii inajua kama una date na Jordan. Na unamtaka wewe, hana habari yeye mwenyewe. Yote hii inajua, inakuchora tu. Tunajua ndio. Unakuwa surprised. Tunajua, ila tumenyamaza tu. Tunakuchora.
Dora we.
Kikubwa unaboa. Ha, we nani?
Dora. Dora mkono huu. Look at Jimmy. Nasisimuka.
Anaboa sana huyu. Ah.
Maana watu tuna mipango yetu na tuna mbinu zetu za kivita. Unajua chansi kama hizi unatamani hata watu kila wiki huo unatokea msiba, kila wiki hawa anakufa mtu. Kwa tunafanya mbinu zetu za kivita.
Hivi wewe mzima wewe?
Mzima unaniona mimi naumwa.
Umetimia. Utaanza kufa wewe, utaacha wenzio. Kwanza ushajizeekea.
Nimejizeekea mimi.
Jitu zima ovyo.
We unanitukana mimi jitu zima ovyo. Hey, hey, hey. Yaani wewe njiti wewe. Njiti wewe. Nina uwezo wa kuchukua na kukuingiza kwenye kiberiti na kukubania mba pompompo wewe.
Au sio? Kwa mimi njiti. Yaani muda wote unazunguka kumbe unaniongelea mimi. Si ndio? Sikia nikwambie. Kwanza mimi mwenzio modo. Ndio. Kwa mimi njiti. Yaani muda wote unazunguka kumbe unaniongelea mimi. Si ndio? Sikia nikwambie. Kwanza mimi mwenzio modo. Tena international. Umenisikia eh? Alafu mjini hapa ni diet. Ndio habari ya mjini. Unakula apple tu kwa siku, siku inapita ma. Sasa sio wewe mwenzangu, tipwa tipwa. Kila kitu wafanya wewe. Maviporo wala wewe. Sui maparachichi wala wewe. Sui michai, yani kila kitu. Yaani wewe ukoje? Yaani mguu Haieleweki kwanza mtu mwenyewe kama kushoto yote, shepu kama kunguru, yaani ueleweki, unaboa.
Na miguu yangu kushoto na tumbo langu kulia. Amenipendea hivyo hivyo. Kwa taarifa yako usilolijua.
Bora nimekuona. Hivyo mwanamke, lini utanirudisha kule kwa mume wangu Juma? Na wewe nikurudishie ule mzigo wako maana nimeuchoka.
We dada, umechanganyikiwa? Una wazimu? Eh? Haya, nikurudishe kwa mumeo gani? Kwanza leo naona mzigo ulivyoutaka. Pambana dada. Pambana sana.
Nisikilize vizuri, nakwambia hivi nina maana yangu. Nitakachomfanya mume wako usije ukanilaumu. Tusilaumiane kabisa Halima. Nakwambia.
Hunitishi. Hunitishi ninavyokuambia. Ukitaka funga naye ndoa ya msikitini, funga naye kanisani, ya baharini, ya mila, mimi hayanihusu. Upo? Tena mfikishie ujumbe, mwambie mwenzako hana habari. Yaani hana habari kabisa na wewe. Nazubaa. Mimi nishazoea kuishi kama mjane kwa taarifa yako. Kwa hiyo ukifika mwambie hivi, mwenzako kashalia msiba umeisha, hivyo anakuhesabu we maiti. Labda nikaani kaburi lake, maana alishakufa zamani. Mzigo furushi likikushinda kwa harufu utaliweza kwa uzito.
Niki kwa
Niki hapa. Hiyo ndo lobaki. Maana wewe ikikaribia weekend tu ndo huyo sha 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 sha. Hivi uko kwa namna weekend eh?
Darling, umesema kama nafanya kazi? Na wewe mwenyewe ndo wa kwanza kunipiga mimi vimizinga. Haya, nisipofanya kazi utakula wapi wewe?
Wewe. Kwa hiyo mimi ninavyokuomba 2000, 3000, 50,000, 30,000 unahesabu kumbe. Umesahau wewe ulivyokuwa unanipiga vizini. Oh, mara naomba blue band, oh, mara naomba sukari. Mimi nilikuwa navumilia tu au nilikuwekea rohoni?
Nilikuwa nakutania dadangu. Umeongea sa. Yaani neno moja tu ukanipa 80. Nakutania.
Kwanza bora ulivyokuja. Maana bora wazike shoga yangu. Bora wazike dada. Nimechoka ninavyokuhadisia na huo msiba. Hamu sina. Maana kwanza ukifika pale huwezi kukaa vizuri chini. Mara heka heka limetokea hili mama, mara limetokea. Nakwambia tunakimbizwa. He! Tuzike shoga yangu tupumzike, maana roho zetu tumeka rehani.
Poleni kwa misukosuko.
Nimepoa shoga yangu.
Kwanza hii nyumba kila nikija mikabichi, hauna nitegeme mpaka nije hapa ndani ndo panuke mikabichi, maana sielewi. Hii kabichi kila siku nikija harufu siisikia nyama, hata chombo ya dagaa hamna.
Bibi wewe, kama ulikuwa unajua unakuja humu ndani, ina maana ulikuwa unajua kama kuna kabichi au kuna mboga za majani. Ndio ungebeba vipaseli vyako huko, sijui vifiligisi, sijui vidagaa, sijui nini unavyovitaka vishombo, ungekuja navyo. Yaani wewe utoke huko moja mbili moja mbili uje kunipangia mimi ninunue nyama.
Bwana we, mimi nitakupa hiyo hela.